Wenu. Nimwelekeze ndugu yetu Demetrius atusomee andiko ambalo linatuongoza kwa ajili ya kujibu maswali.
Nitasoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15.
Ndiyo. Amen.
Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Ndiyo. Jina la Bwana lipewe sifa na Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Hivyo ndivyo maandiko yanavyotuongeza kwamba tuwe tayari kumjibu mtu yoyote anayetuuliza habari za imani tulionayo, habari za tumaini tulionalo, na tulijibu kwa nidhamu na kwa upole na hofu. Basi nami nijibu swali hilo ambalo tumeletewa hapa na wasikilizaji wetu kwamba kule Israeli ilionekana wanafuga nguruwe. Je, ni halali kufuga nguruwe? Lakini pia kuna mwingine naye alikuwa ameuliza kwa wale nguruwe waliokuwa wamefugwa kule Gerasi walikuwa ni wa kitoweo au walikuwa ni wa kitu gani? Na kama walikuwa ni wa kitoweo, mbona Biblia inasema ni najisi kula nguruwe? Nadhani hilo lilikuwa ni swali la mdau mwingine pia. Hebu tuyaunganishe yote kwa pamoja na tutaenda tu kuyajibu. Na kwanza niseme wale nguruwe waliokutwa na majanga, tuseme hivyo, ya kuvamiwa na mapepo yaliyokuwa ndani ya yule bwana na yule raia wa Gerasi au mwenda wazimu wa Gerasi, hawakuwa upande wa Israeli, walikuwa upande wa huko Gadara, huko ambako ni wa Gerasi. Huko kulikuwa sio kwa Waisraeli, ilikuwa ni nje ya mipaka ya Waisraeli, lakini walikuwa wamefugwa kule kwa ajili ya kitoweo, walikuwa wanaliwa upande ule, walikuwa wanaliwa, ila upande wa Wayahudi huko ndio walikuwa hawaruhusiwi kula nguruwe. Yaani kwa watu wa mataifa ilikuwa sio kosa na sio kosa mpaka leo, jina la Bwana lipewe sifa, kula nguruwe, ila ilikuwa ni kosa kwa Wayahudi na wenyewe ni kwa kipindi maalum, yani kwa muda fulani, na baada ya huo muda sasa hivi Myahudi akila nguruwe sio kosa, kwa sababu kuna sababu ambazo Myahudi alikuwa ameambiwa asile nguruwe, yani kuna sababu maalum ambayo Mungu alikuwa ameitoa, tutaiona huko mbele ya somo, ambayo Mungu alikuwa ameitoa ili iwe ndio sababu ya wao kutokula nguruwe na vyakula vinginevyo. Lakini kuweka jambo hilo sawa, sio nguruwe tu aliyokuwa anazuiliwa kuliwa kwa Wayahudi, ni vitu vingi. Kuna samaki asiye na magamba walikuwa wanazuiliwa kuliwa kwa Wayahudi. Baadhi ya ndege zilikuwa zinazuiliwa kuliwa kwa Wayahudi, ngamia Myahudi alikuwa haruhusiwi kumla, sungura na kadhalika na kadhalika. Na sasa nataka nilijibu hilo kwa upana, na kwa sababu ni sehemu ya mafundisho ambayo yanaendelea leo katika baadhi ya madhehebu na watu kumekuwa na changamoto nyingi kwamba hilo jambo vipi, hilo jambo lile vipi. Na mimi sasa nataka kwa neema ya Mungu liwe sawa, japo niliwahi kuliongelea mahali hapa, lakini hebu tuliongelee tena kwa siku ya leo. Sasa ukitaka kujua haya mambo yanavyoenda, lazima ujue majira na nyakati. Shida kubwa tulionayo Wakristo, hatujui majira na nyakati, kwa sababu maandiko yalituambia kila majira, kila wakati huwa una kusudi. Kwa hiyo usipojua majira ukajua nyakati na makusudi ya hayo majira na hizo nyakati, basi wewe utakuwa ni mtu ambaye utahangaishwa na mafundisho ya ulimwengu huu, utahangaishwa na labda niseme na mafundisho ya mashetani. Jina Bwana pewe sifa. Lakini kama unajua majira na nyakati, haitakuwa shida kwako, kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi nakusudia kuwajulisheni majira na nyakati. Kwa hiyo tuanzie kitabu cha Mhubiri tuone, je, Biblia au Mungu anafanya mambo yake kwa majira na nyakati? Tukishajua kwamba Mungu anafanya mambo yake kwa majira na nyakati, ndipo tuanze kutafuta nyakati tulizomo na nyakati zilizopita, Mungu alikuwa na makusudi gani kwa hizo nyakati? Ndipo hebu tuanzie Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, unaweza kuja nao mpaka mstari wa 4 au wa 3 hivyo.
Tasoma kwa jina Bwana Yesu. Kwa kila jambo kuna majira yake.
Anasema kila jambo, kila kitu, kila jambo lina majira yake.
Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu,
Na kuna wakati kwa ajili ya kila kusudi chini ya mbingu.
wakati wa kuzaliwa
Kuna wakati wako wa kuzaliwa na wakati wako wa kufa.
na wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa,
Kuna wakati wa kupanda. Wakulima wanajua kwenye kiangazi huwa sio msimu wa kupanda. Mungu abariki.
Yeah.
Kuna msimu wa kupanda. Kwa hiyo huwezi ukamkuta mkulima yoyote kwenye kiangazi cha mwezi wa 6 wa 7 anachukua mbegu zake anaweka ardhini, labda awe amechanganyikiwa. Ehe, tuendelee.
Wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza,
Kuna wakati wa kuua, kuna wakati wa kupoza, kuna wakati wa kubomoa, kuna wakati wa kujenga na kuna wakati wa kulia. Ndiyo, endelea. Kuna wakati wa kuomboleza, kuna wakati wa kucheza. Ehe, maliza.
wakati wa kutupa mawe
Kuna wakati wa kutupa mawe
na wakati wa kukusanya mawe.
na kuna wakati wa kukusanya mawe. Basi hebu hata tukiishia hapo, wewe unaweza ukaendelea kusoma hiyo sura yote ya 3 ya Mhubiri na utakutana na mambo mengine huko. Kwa hiyo tumepata kwamba kila jambo lina wakati wake na kila kusudi chini ya mbingu, kila wakati una kusudi chini ya mbingu. Sasa ili tuweze kupata vizuri habari za hawa nguruwe, sungura, ng'ombe na kadhalika, tunapaswa tuangalie majira na nyakati. Sasa wakati wa Adamu, Mungu hakumwambia Adamu ale wanyama, hakumwambia kitu cha namna hiyo. Mungu hakumwambia Adamu ale kuku, Mungu hakumwambia Adamu ale samaki, Mungu hakumwambia Adamu ale ndege, ale kondoo au ng'ombe. Mungu hakumwambia hivyo vitu. Mungu alimwambia Adamu ale matunda.
Amen.
Unaweza kaisoma?
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16.
Ndiyo.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani mwaweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiale.
Ndiyo. Akasemaje? Ndiyo. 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 Mungu abariki. Kwa hiyo Adamu chakula chake alichokuwa ameambiwa ale, aliambiwa ale matunda, maembe, mapapai na kadhalika, hayo ale, lakini hakuambiwa ale ndege wa aina yoyote, hakuambiwa ale samaki wa aina yoyote, hakuambiwa ale mnyama wa aina yoyote, hakuambiwa. Kwa hiyo Adamu alikuwa anakula tu matunda. Jina la Bwana lipewe sifa. Huo ulikuwa ni wakati, ulikuwa ni wakati wa Adamu. Kwa nini Adamu hakuambiwa ale wanyama? Ndio walikuwa wanaanza, yani ndio ulikuwa mwanzo. Dume, ng'ombe mmoja dume, ng'ombe mmoja jike, kondoo mmoja dume, kondoo mmoja jike. Sasa Adamu angesema nakula ng'ombe mmoja, huyo jike au ale dume, labda tuchukulie jike angezaa na nani? Au ale kondoo jike, dume angezaa na nani? Au ale ndege mmoja, huyo ndege angezaa, anayebakia angezaa na nani? Au ale samaki mmoja, anayebakia angezaa na nani? Kwa hiyo Adamu angekuwa ameharibu mfumo mzima wa maumbile. Jina Bwana lipewe sifa. Hata wanyama walipokuwa wameongezeka huko mbele ya mwendo, bado Adamu hakupewa ruhusa ya kuwala. Kwa hiyo siku zilikwenda, wanyama wakaongezeka na kadhalika na kadhalika. Kwenye wakati wa gharika yalikuja majira mengine mapya. Jina Bwana lipewe sifa. Na hayo majira mapya Mungu aliongeza chakula kwa mwanadamu, akamwambia sasa unaweza ukala ndege, ukala samaki, ukala chochote unachojisikia kula, na nguruwe akiwemo, na sungura akiwemo, na ngamia akiwemo, na nyoka akiwemo.
Amen. Amen.
Mwanadamu aliambiwa hivyo vyote ale. Soma maandiko, soma maneno yangu.
Mwanzo sura ya 9 mstari wa 1 na kuendelea.
Ehe. Ndiyo.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe.
Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza tutasoma mpaka wa 6. Ndiyo.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni muongezeke mkaijaze nchi.
Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu,
Kila mnyama aliyepo katika nchi ataogopeni ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani.
na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi Mwenu.
Ndiyo, ndiyo. Mungu ameviweka mikononi mwa Nuhu na kizazi chake. Endelea.
Kila kiendacho
Anambia kila kinachoenda kilicho hai
kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
kitakuwa chakula chenu.
Kama nilivyowapa mboga za majani,
Kama alivyotoa mboga za majani,
kadhalika nawapeni hivi vyote.
kadhalika anatoa na hayo yote.
Amen. Bali nyama pamoja na uhai,
Lakini nyama pamoja na uhai.
yani damu yake, msile.
Kwa hiyo Mungu anawaambia nimewapeni hao ndege, samaki, ng'ombe, kuku, nyoka, nguruwe, panya, kobe, vyote kuleni. Jina Bwana pewe sifa. Mimi najaribu kusema majina, Mungu hakusema majina, alisema vyote. Hebu rudia huo mstari uwasikie vizuri.
Amen. Mstari wa 3 anasema kila kiendacho kilicho hai.
Kila kinachoenda kilicho hai, kila kinachoenda kilicho hai.
Amen.
Nyoka sanaenda sana uhai, Kobe sanatembea ana uhai, nguruwe sanatembea na ana uhai, bata anatembea na ana uhai, kama ng'ombe anavyotembea na ana uhai, kama kondoo anavyotembea na ana uhai, viumbe vyote vinavyotembea na vyenye uhai, ndege wote wa angani, samaki wote wa baharini, vyote vilivyo hai, Mungu anawaambia amewapa wao viwe vyakula vyao.
Ndiyo. Amen. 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 Amen.
Soma tuendelee.
Amen. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Itakuwa chakula chenu. Endelea, kuna mstari.
Kama nilivyowapa mboga.
Unajua mboga mboga na matunda aliwapa wakati gani? Wakati wa Adamu.
Amen.
Kwa hiyo anawaambia kama vile nilivyokuwa nimewapa mboga mboga na matunda huko nyakati za Adamu, vile vile na hawa wanyama wote na ndege wote na samaki wote ninawapa.
Amen. Amen.
Huyo ni Mungu. Sasa akasema, sasa wewe kataa, lakini Mungu amesema.
Sema.
Hicho kilikuwa ni kizazi cha Nuhu. Nuhu aliambiwa na watoto wake na kizazi chake chote na waliofuatia nyuma yake.
Ya.
Na nataka niwaambie ni jambo moja ambalo mtashangaa sasa hivi. Mpaka Ibrahimu, mpaka Yakobo, mpaka Isaka hawakuzuiwaga kula nguruwe, hawakuzuiwaga kula bata, hawakuzuiwaga kula kuku, waliambiwa vyote wale.
Ya. Kweli.
Sasa ukitaka kuleta ubishi, hiyo itakuwa ni juu yako. Mimi sipo hapa kwa ajili ya mabishano wala ya mashindano. Mimi nipo hapa tu kwa ajili ya kukuonyesha maandiko kile yanachosema. Lakini ukileta ubishi pia kwamba sio kweli, nitakuuliza kweli ni ipi, kwa sababu tumesoma maandiko na Yesu alituambia neno la Mungu ndiyo kweli.
Kweli.
Soma twende.
Anasema kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Ndiyo, ndiyo,
Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote.
ndiyo. Ehe, viwe.
Bali nyama pamoja na uhai,
Kwa hiyo huyo ng'ombe, huyo nguruwe au chochote, hakikisha umetoa damu, umechinja. Endelea.
bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile.
Sile, endelea.
Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka.
Kwa hiyo aliyezuiliwa kuliwa pia hapo ni mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu hakuruhusiwa kumla mwanadamu mwenzie, mpaka leo haijawahi kuruhusiwa mwanadamu kumla mwanadamu mwenzie. Malizia huo mstari twende.
Na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ukimuua mwanadamu unadaiwa uhai, maana yake nao unatakiwa kufa. Lakini pia Mungu ametuwekea angalizo. Hao wanyama tunaotakiwa kuwala tu nao hatupasi kuwaua hivi hivi.
Yeah.
Ukimuua bila sababu ya kumla, bila kusudi la kumla, Mungu anataka damu yake, anakudai damu ya huyo mnyama. Sasa hebu tuendelee mbele. Kwa hiyo hilo agano la Ibrahimu liliendelea, agano la Nuhu liliendelea miaka mingi mingi sana, zaidi ya 500 hivi, kwa sababu kilipita kizazi cha Nuhu, maisha ni hayo, kikaja kizazi cha Ibrahimu, maisha ni hayo, wakaja wakina Yakobo na kadhalika, huko maisha ni hayo. Ila ilipofika wakati wa Musa anavuka bahari.